Wanastahili kufundisha neno. Si kama unanipata. Yesu alisema nendeni, nendeni, nendeni wote waende wafundishe. So manake yeye atachagua njia ya Mungu ama atachagua kumfuata huyu mkuu wa anga huyu. Sasa Mungu anaposema ndani ya Ninawi wamo watu ambao hawezi pambanua maneno mkushoto na kulia. Manake wamo watu ambao bado hawajui maana ya dhambi ni nini. Hawajui kuamini, hawajui kutokuamini. Wako tu. Utawahukumu. Kuna mwingine alisaliwa kuna watu wasaliwa wasimu wasimu, si ni kweli? So yeye unataka Mungu amwangamize. Yaani unataka angamia ndani ya wenye dhambi. Yeye amekosea wapi? Ndio sababu anasemaje? Mungu anasema kwamba anasema hivi, anasema ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto. Unasikia? So hapa naye Paulo anatuambia dhambi inaingiliaje? Anasema kwamba ambazo mlisiendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. So huyo kumfuata shetani, ufuati hewani, lazima kuna watu unakuwa unaambatana na wao. Maana huyu roho ako ndani ya watu. Hao watu wanakushawishi nia yako, alafu unapendezwa na wao, alafu habari za Mungu unasichukia, alafu unakamatana na wao na mnaendelea kutenda dhambi. Haleluya. So hata injili ikihubiriwa inatoka hapa inatokea hapa. Si kama unapata. Ukimwambia atakwambiaje? Bwana, baba, ama napeana tu mfano kwa sana sana nyumba za kichungaji. Baba, ujue bana, saa hii ni wakati wangu wa mwenyewe kuamua kama nitaamini ama sitaamini. Wewe ni mtu anakuambia kumbe alipokuwa mdogo alikuwa bado yuko katika udhabiti wako, lakini amefika mahali ya kwamba anaweza akasimama mwenyewe. Manake sasa ana uamuzi wa kuamua kumfuata Mungu ama amfuate shetani. Shetani. Sasa watoto hawaendi pabaya. Tuliambiwa watoto, mama kama hajaokoka na baba, watoto wanaenda wapi? Wasaliwa wenye dhambi. Uongo.
Na si imani ya mzazi inamtetea.
Tena si imani ya mzazi. Ya, maana yeye hajui kupambanua chochote. Namba 3 inasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao. Sio tulienenda kati yao. So kuna watu unakuwa unafuata mifumo yao, mfano kuwafuata Mafarisayo na wale waandishi. Unanipata? Mafarisayo wanajua hii ni Injili, huyu ni Kristo, wanakataa Kristo, na zaidi ya kukataa Kristo wakashawishi watu wakawafuata. Yesu alisemaje? Mwatembee huku na bidii yote, alafu mnamfanya mtu mmoja kuokoka, lakini mnamfanya si mara ngapi ya kuwa mwana wa jehanamu. Haleluya. Ambao zamani sisi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia. Mapenzi ya mwili maanake ndiyo mapenzi ya nia. Tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. So kuna dhambi na yani dhambi inatokana kwa mtu mwingine. Unakuwa umeona mtu amekataa mambo ya Mungu, alafu for example unakuta mtu anasema heri hata watu ambao maisha yao ni mazuri sana na hawajaokoka wanaishi vizuri. So una maana unataka kuwafuata wao. Kwa nini unatamani kitu ambacho ni cha mtu asiyeokoka badala ya kukaa ndani ya Kristo? Haleluya. Haleluya. Ya, so tukitaka tumaliza hapo kwa Yona tukija tuanze mambo mapya. Tulikuwa tumefika wapi? Na tumesoma hiyo namba 11. So hapo Mungu anafunua moyo wake. Namba 11. Namba 11 yenye tumesoma Yona chapter 4 verse 11 ni kwamba Mungu anafunua moyo wake. Unaweza andika namba 11 ya Yona. Namba 11 ya Yona chapter 4 ni kwamba Mungu anafunua moyo wake. Mungu anafunua moyo wake kwa Yona. Yaani anamwambia kwamba yeye ni nani yeye sasa. Anajijulisha kwa Yona amjue vile alivyomjijulisha kwa Ayubu, na Ayubu akamjua akatubu.